Ndiyo maana ninapokuwa kwenye level kubwa kama rais, sitaki nisahau nilikotoka. Sitaki kusahau maisha ya Watanzania ambayo Watanzania wengi wana maisha ya chini. Na kwa sababu hivyo sitaki Watanzania wa maisha ya chini waonewe katika kipindi changu. Nataka kuwathibitishia tutafanya kazi kwa nguvu zetu zote katika kuhakikisha tunatimiza malengo ya Watanzania. Mheshimiwa Waziri Ummy, ninakushukuru sana. Ni mmoja wa mawaziri wanaofanya kazi nzuri. Kila maelekezo ninayompa anayatekeleza. Nilimwambia kwamba gharama za madawa zimekuwa juu sana. Yakishatengenezwa kule Ulaya na madawa yote ya hospitali tunaagiza kutoka nje, yanakuja kwa wafanyabiashara hapa katikati, wanatengeneza percentage zao, wanaenda tena kwa wafanyabiashara wengine nao wanatengeneza percentage. Kuja kufika kwa mlaji ambaye ni mgonjwa, bei inakuwa kubwa. Kwa hiyo watu wamekuwa wakifanya biashara kwa wagonjwa. Kwa hiyo mgonjwa na magonjwa mara nyingi tunaamini yanaletwa na shetani. Sasa panakuwepo mashetani wengine hapa wanaofaidi na pesa kwa kushirikiana na mashetani hao. Tukaamua ni lazima tuchukue maamuzi. Madawa sasa yatakuwa yananunuliwa viwandani moja kwa moja, yanaletwa kwa wagonjwa, ili tupambane naye vizuri huyo shetani anayeleta magonjwa. Watu wapone waweze kushiriki kikamilifu katika kujenga nchi. Na kwa bahati nzuri katika sekta hii ya viwanda, viwanda vingi sasa vimeanza kuja kujengwa kwa ajili ya madawa. Tunaamini katika njia hii tutakuwa tumemkomboa wananchi wa maisha ya kawaida. Na ndiyo maana tuko hapa leo. Mimi nimekuja kumshukuru sana Mzee Mkapa pamoja na foundation ya Mkapa kwa kazi kubwa inayofanya. Tangu waanze wameshajenga nyumba zaidi ya 450 katika Tanzania. Wameshatumia zaidi ya bilioni 26 katika mikoa 17 ya Tanzania. Wameweza kusomesha madaktari zaidi ya 960 na kitu. Mzee Mkapa, na hili nalo nataka ukatae nisikushukuru kweli. Umeshastaafu urais, ungeweza ukawa umekaa tu na kupumzika na kustarehe na kula pension. Una miaka sasa 79. Ingawaje unaonekana kijana, mimi naonekana ndio na miaka 79 kwa sasa hivi. Lakini upendo wako ulionao kwa Watanzania uliamua hata baada ya kustaafu unaendelea kuwahudumia Watanzania katika taasisi ya kuwaondolea shida za magonjwa. Nyumba 450 zimejengwa kupitia kwako. Na ndiyo maana leo umekuja kuzindua hizi nyumba 50 za mikoa mitatu. Inawezekana wengine wasielewe kwamba umeshajenga nyumba kila mahali, mpaka Lindi, mpaka Mtwara, mpaka Tanga anakotoka Mheshimiwa Ummy. Sisi ndio tumekuwa wa mwisho mwisho. Lakini inawezekana wakageuza mambo, wakasema nyumba zajengwa kwa Magufuli. Kumbe ulianzia mbali, huku ndiko umekuja kumalizia. Sisi tunakushukuru. Tunakushukuru sana. Shukrani hizi ziwafikie wote watendaji wa Mkapa Foundation. Ni taasisi ya pekee ambayo ipo kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Umejenga hizi nyumba na vituo vya afya na hospitali mbalimbali, ungeweza ukakaa navyo ukaamua kufanya biashara kwamba kila mganga anaingia mle hospitalini au kwenye jengo uliolijenga lazima alipe pesa. Umegawa bure. Wewe ni mtu wa tofauti, Mzee Mkapa.
Tuna wajibu wa kukushukuru na kuendelea kukuombea. Lakini nipende kuchukua nafasi hii pia kushukuru Global Fund ambayo mwakilishi wake yuko hapa kwa kazi kubwa wanazofanya katika kusaidia masuala ya afya katika nchi yetu. Wametoa pesa na wameshaahidi tena kuendelea kutoa pesa. Wanajua zile pesa hazitumiki vibaya. Nitaandika barua kuwashukuru kwa niaba ya Watanzania, na nitaandika barua Mzee Mkapa kukushukuru kwa ajili ya taasisi yako kwa niaba ya Watanzania na hiyo mikoa 17. Tunaomba msichoke, muendelee kuwasaidia Watanzania. Mnafanya kazi ya malaika ya uponyaji kwa sababu mnaokoa maisha ya Watanzania, hasa Watanzania maskini wenye shida kubwa. Msichoke. Kwa Mheshimiwa Balozi Yoshida, serikali ya Tanzania na Japani ni marafiki. Serikali ya Japani inatufadhili katika miradi mbalimbali. Wanajenga flyover ya kwanza pale Tazara, Dar es Salaam. Na jana alikuwa ananiambia wameshatoa pesa zingine tena za kuanza kupanua barabara ya kutoka Mwenge hadi Moroko na barabara ya kutoka gerezani kuelekea Kilwa Road. Lakini kwa Chato, ninyi ndugu zangu mnafahamu hata shule ya Chato High School pale ilitolewa fedha na Japani. Shule ya sekondari Nyamirembe ilitolewa fedha na Japani. Shule ya msingi Bwanga ilitolewa fedha na Japani. Wodi ya wazazi pale Chato ilitolewa na Japani. Waliweza kutoa wakati fulani ukarabati wa hospitali ya Chato. Na pale mwishoni mwishoni nikiwa waziri wa ujenzi nilimwendea, ndipo tukawaomba ufadhili wa shilingi milioni 200 kwa ajili ya kiwanda hiki ambacho kitakuwa kinafanya process ya mafuta ya alizeti ambayo hayatakuwa semi refined bali yatakuwa double refined. Kwa hiyo mimi niliombaomba, ninakuachia sasa Kalemani na wewe uwe ombaomba namna hiyo ili kusudi yaeje mengine. Nilitimiza wajibu wangu, kwa sasa nitaomba kwa ajili ya Tanzania nzima. Kwa hiyo ninawashukuru sana na namshukuru sana balozi, naomba afikishe shukrani zetu kwa serikali ya Japani na kwamba Tanzania itaendelea kushirikiana na serikali ya Japani katika masuala yote ya maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, mgeni rasmi alikuwa Mzee Mkapa na balozi na Mheshimiwa Ummy. Niseme machache tu yanayohusu wananchi kwa ujumla. Bajeti ya madawa imeongezwa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 250 na kitu, na fedha zinatumwa moja kwa moja kwenye halmashauri zetu. Na mmeambiwa hapa Chato mmeletewa milioni 500 na kitu. Nitoe wito kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wote Tanzania, tujifunze kutumia vizuri fedha za serikali, kwa sababu tatizo tulilo nalo katika halmashauri zetu ni matumizi mabaya ya fedha za serikali. Unaweza ukakuta serikali na waziri Ummy anahangaika kutafuta hizo fedha, pasitokee mchwa wa kuzila hizi fedha huku. Madawa yatumwe, halafu kila siku watu wakienda hospitalini waseme madawa hayapo, hayajatumwa na serikali. Nawaomba viongozi wenzangu tubadilike, tuhakikishe tumepewa hiyo dhamana ya uongozi kwa ajili ya manufaa ya wananchi tunaowaongoza. Imekuwa ni kawaida Fedha zinapotumwa kwenye halmashauri, matatizo yamekuwa ni mengi. Inawezekana tulijijengea utaratibu wa namna hiyo, tuanze kubadilika. Fedha za road fund zilipokuwa zikitumwa kwenye mabarabara zimekuwa zikitumika vibaya. Nazungumza katika halmashauri nyingi, nazungumza kwa ujumla katika nchi yetu. Baadhi ya miradi mingine imekuwa ikichukuliwa na madiwani, ndio wanakuwa makandarasi. Fedha za ruzuku za mbolea na za pembejeo, kama patakuwa na mgogoro mkubwa ni katika fedha za pembejeo. Fedha zimekuwa zikigawiwa hata kwa watu ambao hawaishi. Tumeamua kufanya ukaguzi katika wilaya 11 ambazo tumezikagua, katika mikoa 11 ambazo tumezikagua, madai yalikuwa bilioni 50. Tumekuta madai halali ni bilioni 8. Na wanaohusika wengine ni viongozi wa ndani ya serikali na viongozi ndani ya halmashauri. Hata hapa Chato, sitaki nilizungumzie sana, sifahamu kama kesi imeshaisha. Fedha za pembejeo hapa zililiwa bilioni 1.5. Na siku moja nikawa namuuliza mama, mama, mbona na wewe uko kwenye orodha ulichukua pembejeo, ulichukua vocha? Akasema ehe, nakasore vocha nakabatuma kabizukuru bakanigulira na atole simu. Yeye akafikiri vocha ni ile wanayomnunuliaga wijukuu wake kuweka kwenye simu. Marehemu Mzee Mbasa amefariki miaka mingi, lakini kwenye orodha ya watu waliopewa fedha za pembejeo yumo aliyekuwa mwenyekiti wa wilaya hii. Sasa mchezo huu uko karibu kila mahali. Tunafanya auditing ya Tanzania nzima, nayo tutayasema hadharani. Pamekuwa na hewa nyingi, mara uhangaike na hewa ya wafanyakazi, hewa ya watu wa elimu feki, hewa ya tasafu na kadhalika. Lakini niwaombe viongozi wote Tanzania tushirikiane, tuige mfano mzuri ulioonyeshwa na Mkapa Foundation katika kusimamia miradi. Na ndio maana nampongeza consultant pamoja na contractor kwa kufanya kazi nzuri na kukabidhi on time. Viongozi wetu wa halmashauri, wa wilaya na wa mikoa, tusimamie miradi yetu kikamilifu. Watanzania hawa wana matumaini makubwa na serikali zao. Wamechoka kukaa wanaonewa kila siku. Na ndiyo maana serikali yangu ninayoiongoza ninazungumza siku zote kwamba nitakuwa upande wa wananchi, hasa wananchi wanyonge. Katika kutambua juhudi za wananchi, mwaka huu kwa mfano, kupitia bunge tumetoa na kufuta tozo zaidi ya 80 kwenye kilimo, tozo zaidi ya 7 kwenye mifugo na tozo zaidi ya 5 kwenye uvuvi. Kwenye kilimo ulikuwa mtu unaondoka na mpunga wako debe, gunia moja debe moja, lazima ulipe ushuru. Tumesema sasa hivi ukitoka na tani moja kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine hakuna kulipa ushuru. Kwa hiyo kama umepakia viazi vyako tani nzima, wewe ondoka tu, na wa ushuru asikufate, na yeye akalime viazi aone shida yake ya kulima. Kwa hiyo ukiwa na tani 20 za mpunga unataka kusafirisha, usichukue gari la tani 20. Saa 12 safirisha tani moja, rudi. Saa 3 pita na tani nyingine. Saa 5 pita na tani nyingine. Ikishafika jioni umeshamaliza tani zako 20, nenda kupumzika, hutalipa ushuru. Serikali haiwezi kafanya biashara na maskini.
Inawaacha matajiri, inaanza kuhangaika na watu masikini huku.